Mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa COP26 uliocheleweshwa kwa mwaka mmoja kutokana na janga la COVID-19 umeanza jana kwa vikao mbalimbali ukiwa unafunguliwa rasmi huko Glasgow, Scotland. Masuala yaliyo juu katika ajenda ni pamoja na kukamilisha kanuni za mkataba wa Paris katika mikakati wa masoko na nchi tajiri kutotimiza ahadi zao za kifedha kwa nchi zinazoendelea ili kuzisaidia kupambana na changamoto mbalimbali ya hali ya hewa. Mkutano huo unakuja wakati ambapo dunia imekumbwa na majanga mbalimbali ya hali ya hewa ikiwa ni pamoja na mafuriko na mioto ya msituni.
President of Tanzania, Samia Suluhu Hassan.
Thank you, Prime Minister Boris Johnson. Excellencies, for sure, we know what is needed and we know what works. Our solidarity and commitment as leaders will be measured not by a set of high ambitions we make today, but our actions across all the pillars of the Paris Agreement, mitigation, adaptation, and finance, commensurate with the scale of the challenges. Climate change is a global issue. Its remedy must be global too. We therefore call upon development countries who are the major emitters to scale up their actions on mitigation by providing predictable and adequate funding to enable us, the low-income countries, achieve our ambitious national determined contribution goals sustainably. Adequate funding, particularly in terms of grants, will be key for our adaptation strategies. My country, Tanzania, and most of the low-income countries have developed ambitious NDCs with clear mitigation initiatives. Our mitigation goals have been set across all key sectors. However, we can't achieve them without adequate financial support and technical know-how transferred to our places to build our capacities. Excellencies, unless we act now and in solidarity, the goal to attain a 1.5 degrees Celsius may soon be elusive and far-fetched. Definitions, markets, rights, technologies, and who is entitled to what should not take away our main focus, our focus of common but differentiated responsibilities for a shared vision of sustainable growth. Together, we can save our planet.